Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo duniani, napo unatufuatilia kupitia YouTube channel, lakini pia unatusikiliza kupitia Wasafi FM. Hii ni ripoti ya moja kwa moja kutoka wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Mimi ni ripota wako naitwa Alawi Kaboyo. Hapa nipo katika wilaya ya Ngara kama unavyotazama nyuma yangu, nipo katika vibao hivi, maana kibao hiki kinaonyesha kwamba huku tunakwenda Rusumo, kilomita 53 kutoka hapa mjini. Hapa huku tunakwenda Kabanga, kwa maana kule mpaka wa Kabanga ambapo tunapakana na nchi ya Burundi. Lakini pia ukipita kule mbele pia unapita kuna mpaka mwingine unaitwa Murusagamba, unakupeleka pia kule kule Burundi. Lakini ukipita hapa Rusumo tunakwenda nchi ya Rwanda. Hizi ni nchi mbili ambazo zinapakana na wilaya hii ya Ngara. Nimechana zaidi ya kilomita 370 kutoka makao makuu ya mkoa wa Kagera, na maanisha Bukoba mjini, kuja hapa wilaya ya Ngara kwa ishu moja tu, kufuatilia kwamba wananchi wa wilaya hii ya Ngara, kuna habari nyingi zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba mbunge wa jimbo hili la Ngara amekuwa akitoa picha kwa wananchi kwa kuwalazimisha waziweke kwenye maduka yao. Umeona bana, wanapewa picha hizo na wanalazimishwa kuziweka kwenye maduka yao, kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao. Sisi tukaona bwana, hii haitoshi, wacha tufike wenyewe tuzungumze na wananchi wenyewe wanasemaje. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Kwenye maofisi yao wameweka picha hizo za mbunge. Wao wanazungumzaje? Wamelazimishwa kuziweka? Wamezipataje? Haya majibu tutayapata kutoka kwao, na baada ya hapo tutawatafuta viongozi wengine wakiwemo viongozi wa chama wazungumzie jambo hili. Hii ni Wasafi Media, tunakupa kile ambacho ni bora, kile unachostahili kukipata. Endelea kubaki nasi. Moja ya picha ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na picha hii ambayo inaonekana ndani ya ofisi hii ya ushonaji. Kama unavyoona, kama ilivyokuwa inaonekana na koti lake, hivi hivi ndivyo inavyokuwa ina trend, ikionyesha kwamba mbunge wa jimbo hili la Ngara Ndaisaba George Ruhoro analazimisha wananchi wa Ngara kuweka picha yake kwenye ofisi zao, kwenye taasisi zao, kwenye biashara zao. Sisi kama Wasafi tumeona hii haitoshi, lazima kuna kitu tunatakiwa tukifahamu, lazima kuna kitu lazima tukifanye. Tumeamua kufika katika wilaya hii ya Ngara kuzungumza na wananchi wenyewe ambao wameweka picha hizi kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye maeneo yao ya biashara, kujua undani wake, kujua ukweli wake ni upi. Hapa anakutana na mwenye ofisi yake, Sheikh. Asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam, habari zaidi.
Salama kabisa. Anayekutazama sasa hivi angependa kujua tunazungumza na nani na unafanya biashara gani, lakini pia utuambie kwa nini picha hii ya mbunge ipo kwenye ofisi yako.
Hapa kwa jina maarufu naitwa Fundi Ustazi, pamoja majina mangu mengine ni Amri Habibu, lakini mimi ni Fundi Ustazi, nipo wilaya ya Ngara hapa stendi, fundi wa kushona.
Ni fundi wa nini?
Kwa wanavyosema picha hizi ni kwamba sisi picha hizi hatujaletewa kwa nguvu wala nini, sisi tu wenyewe kwa mapenzi yetu. Huyu ni mbunge wetu kijana, mbunge wa jimbo la Ngara. Sisi kwa mapenzi yetu ndio tumeamua kuweka picha, na hii ofisi ni ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa wengi unaowaona unaowakuta na picha hizi ni kwa mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua mapenzi ya mtu mwingine anavyotaka yeye ndivyo atotee kwenye ofisi zetu, sivyo ilivyo. Na wala kijana hajamlazimisha mtu yeyote.
Pengine wewe kama mwenye ofisi, lengo la kuweka picha hii na uwepo wake hapa ni nini? Lengo la kuiweka sasa ni nini?
Lengo kubwa hapa sisi, mbunge wetu tunampenda na tunamhitaji sana. Kwa mapenzi yetu ndio maana tumeamua kuweka picha yake. Hakuna lengo jingine. Labda kwa mtu atakayekuwa na malengo mengine ni ya kwake yeye mwenyewe, lakini sisi ni kijana wetu tunampenda. Mfano sisi hii picha niliomba zaidi kama miezi miwili.
Uliomba mwenyewe?
Niliomba mwenyewe. Nipatie picha ya mbunge niiweke kwenye ofisi yangu niwe nayo.
Ulitumia njia gani ya maombi?
Kwanza nilianza kumuomba katibu wa mbunge, naweza nikaipataje? Wakasema ngoja tuangalie. Nikamfuata mratibu wa mbunge, nitafutie picha ya mbunge niwe nayo. Kuna picha mimi, kuna siku mheshimiwa mbunge niliona picha kwenye nani ya kwenye nani, nilitoa kwenye nani kwenye mtandao, nikaenda nikazosha mwenyewe, lakini ikawa haziko vizuri. Baadaye wakaniambia hapana, subiri tutakuletea picha. Ikapatikana picha nzuri tu. Kwa hiyo kwa watu wengine watakavyoamua kwa mapenzi yao ni wao, Lakini sisi ni kwa mapenzi tu.
Hebu tueleze ni kitu gani wewe kinakufanya uwe na mapenzi hayo kwa mbunge? Amefanya maajabu gani ambayo pengine hayakuwepo hapo awali?
Hapa kwanza ni kijana anayejituma, kijana anayependa kuwasemea Wanangara, na haiwezi sehemu yoyote akasimama hata bungeni bila kuwasema Wanangara. Na ndio maana mpaka sasa hivi kwa mtu yeyote Mwanangara haoni aibu ya kujisema mimi Mwanangara. Maendeleo yoyote, chochote utakachokiona, kuna watu waliamka kwanza, wakawa na fikra, wakainuka na maendeleo yakawepo. Kwa hiyo kwa watu wengine sio wote watapenda kwamba watapenda maendeleo yawepo Ngara. Na ndio maana sisi huwa napenda kuwaambia, ukitaka kujua maendeleo ya Ngara, jaribisha na majimbo mengine.
Tunaona ofisi yako ipo maeneo ya stendi, lakini hali ya stendi ni vumbi. Ni yani hapa jua kama hivi msimu wa jua umeanza, vumbi kama lote, mvua zikinyesha tope kama lote. Kama mwananchi, kama mkazi wa maeneo haya, una lipi la kuzungumza juu ya stendi hii mlionayo katika wilaya yenu ya Ngara?
Hii stendi ya Ngara, bahati nzuri tulishamfikishia mbunge wetu, na siku aliliuzia bungeni. Waziri wa ujenzi walimjibu akamwambia inaonekana kwa stendi ya Ngara ilikuwa haina andiko. Alipewa maelekezo afanye andiko ili wajenge stendi ya Ngara. Na mara nyingine tena akaliulizia waziri, akamwambia mambo uliyoyafanya tupo tunayafuatilia. Na kwa imani yangu na ninavyomjua mbunge wetu anavyojitahidi, hii stendi itakuwa vizuri tu.
Ukiwa kama mwananchi wa Ngara, pengine ni kitu gani kingine ungetamani kiwe kimefanyika au kifanyike na serikali au mbunge asimamie jambo lifanyike ambalo bado mpaka sasa hivi halijafanyika kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ambayo amemaliza kwenye uongozi wake ambaye anayo anaendelea nayo, ungetamani kifanyike katika jimbo la Ngara
Kwa ujumla, kwa sasa hivi kwa Ngara tulivyo, mambo mengi ambayo ni ya msingi ameshapambana nayo, kwa sababu ambayo yalikuwa zero sasa hivi naona yameshaanza.
kama nini?
Mabarabara tulikuwa hatuna taa.
Kaka, mambo vipi?
Safi sana. Mimi kwa majina naitwa Seti Msa Feruzi, mkazi wa wilaya ya Ngara.
Hebu tueleze, tunaona kwenye ofisi yako kuna picha ya mbunge. Kwa nini umeweka picha hii ya mbunge kwenye ofisi yako?
Kwanza kuweka picha ya mbunge nimeweka kwa mapenzi yangu. Niliiona nikaipenda kwa kuwa ni mbunge ambaye anafanya kazi vizuri. Unajua mtu kama anafanya kazi vizuri lazima uweke picha yake na unamfeel kwamba huyu mtu yuko vizuri, hana shida. Umeona, hakuna anayelazimishwa kwamba weka picha ya mbunge. Ni mapenzi yangu tu, nimeamua kumweka. Kwa mfano mimi najiamini kabisa kwamba mimi sio mtu wa kusema kwamba ni wa kununuliwa au ni wa kufanyaje. Mi picha ya mbunge nimeweka kwa mapenzi yangu.
Wewe uliipata wapi?
Mimi nimepata kama ambavyo ninaweza nikakutana na mbunge au nikakutana na mtu yoyote. Kama mtu anaweza akakupa business card au mtu ambaye anaweza labda kusema kwamba bana naomba angalau katika picha zako na mimi niweke kwenye ofisi yangu kama mbunge wangu wa wilaya yangu ya Ngara. Kama ambavyo ukienda kwenye ofisi zingine unakuta picha za maraisi, picha za watu, picha za wakurugenzi. Kwa hiyo na mimi nimeweka kama picha kwa ajili ninavyomkubali vitu vyake anavyovifanya katika wilaya yetu ya Ngara.
Unampenda mbunge kwa kazi anazofanya. Pengine wewe ni chama gani?
Mimi kwa ukweli mimi ni Chadema. Chadema ambao nina msimamo wangu, naangalia kiongozi anayefanya kazi. Sasa huyu mimi naona anapiga kazi vizuri kama ambavyo nilivyokuwa nikifikiria Chadema ikichukua anaweza kufanya kazi kama Chadema. Na huyu jamaa mimi naona anapiga kazi, umeona? Na namkubali kama ambavyo ninavyomkubali Mama Samia. Mama Samia anapiga kazi. Kwa hiyo hawa watu ambao wanataka kuchafua chafua hii hali ya hewa sio. Tunatamani mbunge wa namna hii, maanake miaka yote tumekuwa tunapata wabunge ambao yani ni Mungu nisaidie tu.
Nipo na mwanamama hapa, kama unavyoona ana duka lake la hardware limejaa vizuri. Habari za asubuhi mama.
Salama, habari za kwako?
Njema. Anayekutazama sasa hivi kupitia Wasafi Media angependa kujua tunazungumza na nani na unafanya biashara gani?
Unazungumza na Helen Buhoma, nauza vifaa vya ujenzi.
Tumeona kwenye baadhi ya maduka kuna picha ya mheshimiwa mbunge. Pengine wewe kwako hili jambo likoje?
Mimi kwa upande wangu picha bado sijapata, lakini pia nikipata nitashukuru, maana mbunge wangu nampenda. Natamani na picha yake pia.
Kwa hiyo na wewe upo miongoni mwa wale ambao wanahitaji kuwa na picha ya mheshimiwa mbunge.
Ndio, na niko miongoni mwao, maana mbunge wangu nampenda, amefanya mambo makubwa wilayani kwetu.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, bado tupo katika wilaya hii ya Ngara mjini, tunazungumza na baadhi ya watu, na hapa nimeingia kwenye moja ya station baada ya kuiona picha ya mheshimiwa mbunge Ndaisaba George Ruhoro.
Kwa hiyo.
Hii hapa kama unavyoitazama, hii hapa wameiweka hapa tena mbele kabisa, mbele kabisa, kwa maana ya kwamba sijui ni kwa nini wameiweka hapa, watatuambia wenyewe. Ngoja niende nayo. Oya niye mabinti, mambo, habari, unaitwa nani?
Poa. Nzuri. Tabitha Silvester.
Unaitwa Tabitha.
Tabitha.
Na wewe?
Naitwa Alina Kato.
Kwa nini kwenye ofisi yenu umeweka picha hii ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara? Sogea hapa hivi tuongee vizuri hivi ili uonekane, wakuone, utuambie ni kwa nini umeweka hii picha kwenye ofisi yako.
Kwa sababu tunampenda sana mbunge wetu. Tunampenda mbunge wetu.
Kwa hiyo
Tunafurahi tukiweka dukani watu wamuone. Kuna wengine hawamjui.
oh. Hii picha ulilazimishwa kuiweka hapa ama ni ilikuwa kuwaje mpaka ukaiweka kwenye duka hili?
Hapana, hatujalazimishwa.
Ni kweli?
Ni kweli hatujalazimishwa, ni kwa sababu nyota yake inang'ara, ndio maana tukaamua tumweke hapo. Kuna wengine wanakuwa wamjui, mtu akija anaulizia huyu ndo mbunge wetu wa Ngara, tunasema yeye, kwa sababu amefanya mambo makubwa.
Wewe una umri gani?
Mimi na miaka 21.